Kitu ambacho nataka tujifunze leo kwa kifupi sana, hakuna ndoa iliyo kamili duniani. Kwanza tujikumbushe kidogo, ndoa ni nini? Tunapozungumza habari ya ndoa, ndoa ni muunganiko wa watu wawili. Kwa utamaduni wetu sisi na utamaduni wa Biblia, ni watu wawili wa jinsia tofauti waliokubaliana, wamepatana kuishi pamoja kisheria, na kabla hawajaingia kisheria huwa inaanzia kwa wazazi. Wazazi wa binti wapokee mahari. Kwa hiyo kama unaishi na mtu hujalipa mahari au hujalipiwa mahari, tafadhali nenda kafanya hivyo. Yeah, manake mnaishi kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu. Tuko pamoja wapendwa? Yes, kwa hiyo ni mapatano ya watu wawili, lakini watu hao wameridhiana kuishi pamoja wakiwa na ushahidi. Ile concept ya ndoa au wanaita triangle. Triangle ile ni pembe tatu. Pembe tatu wanasema kuna leave, cleave and one flesh. Kuna kuondoka nyumbani na kuna kuungana pamoja. Cleave means clinging, kuambatana. Kuambatana kwa pamoja. Manake umetoka nyumbani. Biblia inasema mwanaume ataacha baba yake na mama yake na wataambatana wawili na mke wake. Kwa hiyo umetoka na mmekuja kuambatana. Kwa hiyo jambo la kwanza kuondoka. Umeondoka nyumbani, mmeambatana. Mkishaambatana, alafu jambo la mwisho ni kuwa mwili mmoja. Binti ameondoka nyumbani, ameambatana na mume wake. Kijana ameondoka nyumbani, ameambatana na mke wake. Tunajuaje kwamba ameondoka huyu mtu? Ni pale anapokuwa na ukomavu wa mawazo. Una ukomavu wa mawazo, na ukomavu wa mawazo tunaupima kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ya mtu huyu amekomaa kimawazo, amekomaa kiakili, ni kwenye ile ku make decision, kufanya maamuzi. Maamuzi anayoyafanya mtu huyu mwanandoa, tunajua amekomaa kimawazo. Unapokuwa na maamuzi, mwanaume unakaa na mkeo, mnapanga mipango kwamba tunahitaji kwenda kujenga, tunajenga nyumba yetu tuishi pamoja. Mmeanza mipango, shughuli imeanza, mmenunua kiwanja, yani mkiwa wawili namna hiyo, tunaanza kuona kuna ukomavu wa mawazo. Mtu ambaye hajahama nyumbani, kabla ya kumshirikisha mwenzi wake anashirikisha nyumbani kwanza. Huyu mtu akili haijakomaa bado. Tuna mipango ya sisi wawili, mke na mume, mpango wa wewe na mumeo, wewe na mkeo. Sasa kwenye swala la kujenga, eti tunapiga simu nauliza nyumbani, tumepata hela kidogo, tunataka tununue kiwanja huko, sijui unanishaurije? Sasa takushaurije? Si njoo ununue nyumbani, njoo Moshi ununue. Sasa nakushaurije? Hivi unafikiri wazazi wanasikia raha eti mnajenga Dar es Salaam wakati wanajua nyumbani kule hujaweka hata kibanda? Hamna. Ushauri wa kwanza atakwambia njoo Tanga ujenge kwanza. Kama ni mwanamke umepiga simu nyumbani, sasa mshauri mumeo kwa namna yoyote ile, mtengeneze kwanza nyumbani. Na sio vibaya kutengeneza nyumbani, kujenga nyumbani sio vibaya. Yeah, lakini kwa mimi binafsi mawazo yangu, lakini ndio maana nimesema leo tutachangia mawazo hapa. Yaani kwa mimi sioni sahihi sana. Yaani kwamba mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga alafu napambana kujenga nyumbani kwanza. Kwa mimi, yani mtazamo wangu naona haiko sawa. Lakini inaleta heshima kama nimejenga mimi naishi kwangu alafu ninapambania nyumbani. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ukifanikiwa kujenga mjini alafu na nyumbani kwenu kumbuka pia ni jambo zuri. Weka mazingira nyumbani yakae vizuri. Lakini kama kuna nyumba iko tayari ya familia unaikarabati, basi karabati vizuri, inakuwa ni jambo la heshima kabisa.